Bora mzinifu anayemkumbuka Mungu kabla ya tendo.
Kama hawezi maskani, mimi nitamhamisha.
Hakuna kitu ambacho kinachoumiza kuishi na mtu muda mrefu alafu akakusaliti bila sababu yoyote.
Kibweta uko wapi?
Ustazi gani nilionao?
Sababu hii ni wiki ya tatu namuona mwana yuko nyumbani, au humpi mahitaji?
Mambo.
Poa, mzima?
Mimi mzima, sijui tu.
Safi tu mbona. Vipi, mbona umechelewa sana mwana?
Nilikuwa namsaidia mama kazi, tunajua tena.
Sawa bwana. Samahani kwa kukuachisha kazi yako nyumbani.
Bila samahani.
Mwana, ni siku nyingi sana tunaongea kwenye simu, nakwambia nakupenda. Kwa si vyema kuongea kwenye simu kwa jambo hilo hilo. Lengo la kukuita hapa kwa kutaka uthibitisho, unaonesha hata ishara yoyote ya upendo.
Kwa sasa hivi muda umeenda, isitoshe nyumbani kazi sijamaliza. Wakati leo tushaonana, bora tufanye hata siku nyingine tena.
Dalili ndogo tu na unanipenda pia.
Kaka huyo, kaka ondoka.
Nani yule?
Mi simjui.
Umjui? Usiniletee majegeka. Niambie nani yule?
Mi simjui.
Mwana, nitakubadilikia. Nitaanza kukufanyia hapa hapa. Sio kwamba unielewe. Kama umeona yule dogo wa shamba hafai, sasa hivi umeamua kutafuta mjini, si ndio? Sasa utanieleza. Twende nyumbani.
Kibweta. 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 Sasa mbona umelala hapa? Na hujaenda kazini?
Kuna mtu namsubiria.
Ah, haya sawa.
Thank you. Na kipengele chako.
Kipengele gani?
Bwanako kaiba.
Nini?
Hivyo hivyo ulivyosikia. Na nimekwambia yule sio mwanamume sahihi ya kuishi na wewe. Kile unavyoambiwa unajifanya usikii. Sitaki uje uniletee majanga hapa. Umenisikia? Je, umenifahamu?
Kibweta. Somari anakutafuta.
Ananitafuta?
Ndio.
Sawa.
Taarifa nilitoa hapa, Msumari kaiba, na huyo aliyomwibia nimempeleka mpaka kwa, ana haja kunitafuta. Acha niende zangu maskani, tutaonana baadaye.
Salamu alaikum ustaz, tunaweza kuzungumza kidogo?
Waalaikum salam. Ndio, karibu.
Ustazi, mimi nina mtihani sana katika ndoa yangu, na ni jambo nilitoa kijijini nikaleta hapa mjini. Mke wangu hataki kurudi zake nyumbani, na mimi sikumwandikia talaka aina yoyote. Yaani hii akili yangu saa nyingine inanituma hata mimi nimwendee kwa mganga.
Astaghfirullah. Mbona unataka kujiingiza kwenye shirki? Hauoni kama ni makosa makubwa kwa Mungu? Ni jambo gani haswa ambalo la kufanya wewe ujiingize kwenye shirki la kumroga mkeo?